Yule yule Blue Boy Millard Ayo kwenye redio yako, ni yule yule Frida Amani Ayo kwenye Amplifier.
No.
Tuko na Yahya Njenge Bakula.
Unnecessary. Unnecessary.
Hiyo ni nzuri mno.
Karibu kwenye official countdown ya Amplifier. Hii ni media page namba 3 na Yahya Njenge ndo daktari wa hizi mambo. Okay.
Oh yeah.
Kabla nimlete Yahya Njenge, hichi kitu nadhani tutakijadili Jumatatu.
Yeah.
Mm.
Kuna msikilizaji mkubwa sana wa Amplifier kutokea Kigoma 89.3, anaitwa Fundi Hamis Migebuka, anasema Millard, acha hiyo ya kuchati.
Mm. Yeah.
Ni issue ilikuwa tunazungumzia kwenye page number 1.
Mm. Mm.
Vidox alikuwa anasema kuhusiana na marafiki wako kuchati na mpenzi wako, let's say DM ama kwenye inbox.
Mm. Yeah.
Yeah?
Mm.
Asa Hamis anasema Millard, acha hiyo kuchati. Binafsi huwa sipendi ile tabia ya rafiki yangu muda mwingi kuja nyumbani kwangu, kuwa anakuja nyumbani wakati mimi sipo. Hata kama ni rafiki yangu kiasi gani, lazima tupishane. Kwa nini muda mwingi uje kwangu wakati mwenyewe sipo?
Mm.
Hatari.
Bana, hizo ukikutana na watu ambao unakutana nazo hizo, hiyo ni
Yeah. Hiyo ni tabia mbaya.
Unaenda kufanyaje wewe rafiki yangu mimi?
mara unaambiwa alikuja hapa amekaa kweli yani.
Yeah. Yaani unatoa maelezo gani? Ulienda kula, ulienda kufanya kitu gani?
Amekuja ameangalia mpira mpaka mechi inaisha hapa, wewe hujarudi, anakusubiri.
Na amecheza cheza na watoto hapo nje.
Alafu unajua usipofanya hivyo unaweza kuta mimi wakati nimechelewa mahali namwambia mpenzi wangu kwamba nachelewa niko kwa Mina, kumbe Mina yuko nyumbani kwangu pale. Tabia gani hizo mnatufanyia hivyo? Ah, sipendi bana.
Bana, sema dunia ina tabia nyingi sana za kurekebisha.
Of course.
Noma.
No.
Na hazitoisha.
Yeah. Azishi. Bana, tuko na Yahya Njenge.
Yes, bwana, jambo kubwa ni kwamba naweza kusema ukienda kwenye social media tangu jana jioni mpaka siku ya leo, ndani ya hizi saa 24, inawezekana mwanadamu ambaye amepostiwa kwenye kurasa nyingi zaidi Tanzania, hata kwenye WhatsApp group, ni Ladack Juma Chasambi.
Yeah. Na hata kwenye WhatsApp group. Yeah.
Amepostiwa sana, aidha kwa kupewa pole, wengine kwa kumtolea maneno ya dhihaka na kejeli, lakini wengine pia kwa kumtia moyo kwa changamoto ambazo zimemtokea.
Yeah.
Lakini jambo kubwa, nafikiri kitu kizuri ambacho mimi binafsi nimekipenda kwenye reaction baada ya kosa ambalo Ladack Chasambi alilifanya la kujifunga goli kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate, mimi nimependa kwa reaction ya wataalamu wengi wa soka hapa nchini Tanzania, kuanzia kwa makocha, ukija kwa wachezaji wa zamani, ukija pia kwa wachambuzi wa soka hapa nchini, ukija kwa waandishi wa habari za michezo nchini, sijamuona hata mmoja ambaye amekuwa negative kwa Chasambi.
Yeah. Yeah. Okay.
Yani wengi waliokuwa negative ni wale mashabiki tu wa kawaida, lakini wale ambao kwa namna moja ama nyingine wana utaalamu kwenye hii soka, hakuna ambaye amereact negative. Nimeona posti moja kutoka kwa kocha wa Dodoma Jiji Mecky Maxime ambaye ameposti mkeka mrefu kidogo ukiwa umeambatana na video mbili za Ladack Juma Chasambi, video ambayo alikuwa anatengeneza goli la kwanza la Simba na ile video ambayo imetrend zaidi ya yeye kujifunga goli. Lakini maelezo ya Mecky Maxime, yeye amemwambia Ladack, sasa huu ndio muda ambao ukomavu umeingia kwenye kichwa chako kwa hiki ambacho kimekutokea.
Yeah.
Kwa hiyo ukitazama reaction imekuwa ni nzuri sana kwa wale watu ambao ni wataalamu kwenye soka. Ukitazama wachambuzi wengi wamesimama upande wa Ladack Juma Chasambi.
Yeah.
Kocha wa klabu ya Simba speech yake imesimama na Ladack Chasambi. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali amewasihi wana Simba wasimame na Ladack Juma Chasambi.
Kocha wa Simba amesemaje?
Kocha wa Simba amesema Ladack Chasambi ni kijana mdogo bado ambaye kimsingi kipindi hiki anasema anawahitaji zaidi wa Tanzania na watu wengi kuwa karibu naye kuweza kumrejesha katika hali nzuri, lakini anaamini ni mchezaji mzuri ambaye kilichomtokea kinaweza kikamtokea mtu yoyote. Hiyo ni kwa mujibu wa kocha wa Simba.
Yeah.
Lakini japo kwa uchache tumsikilize Ahmed Ali, yeye ni afisa habari wa klabu ya Simba.
Nani wa kumtetea Ladack Chasambi? Ni sisi familia yake Simba Sports. Kwa hiyo wana Simba tukasirike, lakini tusimchukie kijana wetu. Bado kijana mdogo ambaye anahitaji kupewa moyo zaidi, na wa kumpa moyo ni sisi. Ni sawa na unapokuwa vitani, askari wenu akijeruhiwa, hamwezi kumwacha hapo chini, mnamchukua, mnamweka begani, mnaendelea kupambana. Hatuna budi wana Simba kumchukua Ladack Chasambi, kumwambia asahau yaliyopita, aendelee kuipambania Simba.
Yeah, huyo ni Ahmed Ally.
Okay.
Sasa ambacho nimekumbuka baadhi ya matukio ambayo pia yamewahi kuwakuta nyota wengine mbalimbali, haswa wakiwa katika umri mdogo. Nakumbuka kwenye fainali ya Champions League mwaka 2008, Cristiano Ronaldo akiwa na klabu ya Manchester United. Baada ya dakika 120 fainali iliyowakutanisha Man United na Chelsea, fainali ambayo ilipigwa Urusi.
Yeah.
Dakika 120 zilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Baada ya hapo ikawa changamoto ya mikwaju ya penalty inatakiwa iamue mechi. Mwisho wa siku Cristiano Ronaldo akiwa wakati huo ana miaka 23 alipewa jukumu la kupiga penalty ya tatu kwenye hiyo mechi. Na Ronaldo alikosa penalty. Alifanya mbwembwe nyingi wakati anaenda kupiga, alisogea, akatisha, akasimama, akafanya, akapiga, Peter Cech akacheza, akakosa penalty.
Hello.
Lakini baada ya hapo nini kilifuata? Wachezaji walikuwa upande wake, alilia sana baada ya kukosa hiyo penalty akiamini ameiangusha timu yake, lakini kwa kiasi kikubwa nyota wengi wa Manchester United, kocha na kila mtu alikuwa upande wake. Baada ya tukio hilo, Ronaldo huyu huyu ndiye ambaye tunakumbuka mwaka 2016 anakwenda kupiga penalty muhimu kabisa akiwa na Real Madrid. Penalty ya mwisho ya kuamua ubingwa wa Champions League kwenye fainali dhidi ya Atletico Madrid, Ronaldo anafunga. Na kwenye rekodi zake Ronaldo amepiga jumla ya penalty 254 ambazo zilikuwa ni za kuamua.
Okay.
Yaani magoli ambayo yalikuwa aidha ni goli la kusawazisha kwenye mechi ama ndio goli la ushindi. Magoli 254 ya penalty alifunga kwa utaratibu huo.
No.
Baada ya kuwa tayari alishapitia, lakini kwenye sehemu ambayo ilimpa changamoto ambayo ilimsaidia kumjenga kwa kiasi fulani. Lakini kwenye game hiyo hiyo ya mwaka 2008 ambayo ninajaribu kuizungumza hapa, ni mechi ambayo gwiji mwingine wa klabu ya upande wa Chelsea sasa, Didier Drogba, aliiangusha Chelsea kwenye hiyo mechi kwa kufanya tukio la kumpiga kibao Nemanja Vidic, na akaonyeshwa red card na akaonekana Drogba kaiangusha kwa kiasi kikubwa timu yake.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku Didier Drogba huyu huyu aliyeiangusha Chelsea mwaka 2008 ndiye ambaye alikwenda kuipa taji la kwanza la Champions League la kihistoria Chelsea mwaka 2012 kwa kufunga goli la kusawazisha kwenye dakika 90 za mchezo, lakini pia alifunga penalty ya mwisho kwenye zile penalty 5 za mwisho na Chelsea wakawa mabingwa. Kwa hiyo haya ni mapito ambayo kuna namna ambavyo kwa mchezaji mwenye umri mdogo wakati mwingine ni lazima upitie kwenye hizi situation, ndio zinasaidia kukujenga na kukufanya wakati mwingine kuwa imara zaidi. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, especially kwa kijana ni lazima ajifunze kupitia makosa. Wanasema dhahabu ili ing'ae ni lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo inawezekana Ladack Chasambi sasa hivi ndo anapita kwenye ule moto sasa ambao unahitaji kumng'arisha hapo baadaye. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida ambayo ni lazima mashabiki wa Simba wasimame na mchezaji wao. Na wakati mwingine kitu kibaya ambacho mimi binafsi sikifurahii sana kwa mashabiki wa soka kwa Tanzania niseme, tumekuwa tunawahukumu sana hawa wachezaji ambao ni wazawa, vijana wetu wa nyumbani.
Yeah.
Akifanya kosa, kosa lake tutalikuza sana. Akifanya mambo makubwa hatuyapi kipaumbele. Lakini makosa wakifanya wageni tunayachukulia hizi, maisha yanaendelea. Imagine kwenye klabu ya Simba ambayo leo anajadiliwa Chasambi tangu jana jioni mpaka leo, lakini ukirudi nyuma wiki chache tulizopita, Che Malone Fondoh amefanya makosa mara mbili ambayo yalisababisha Simba kufungwa magoli, lakini haikuwa mjadala mkubwa.
Yeah.
Labda ni kwa sababu yeye sio kijana wa Kitanzania ambaye tunamuona katika ukuaji wake. Ametoka Kamerun, amekuja kufanya kazi Tanzania, makosa yake tunayavumilia, lakini Mtanzania tunashindwa kuyavumilia makosa yake. Kwa hiyo nadhani wana Simba wanapaswa kukubali, sio Chasambi, tuna mwingine yoyote ana nafasi ya kukosea, lakini mwisho wa siku muhimu ni kujifunza kutokana na makosa.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, na kwa kumalizia kabla hujaondoka, naibu waziri Hamis Mwinjuma mwana FA amesisitiza kwamba wachambuzi warudi shule.
Yeah.
Yeah, hiyo naikumbuka hiyo.
Si mmeipokeaje nyinyi kama chama cha wachambuzi?
Kama wachambuzi. Unajua sio idea mbaya. Ni idea nzuri kwa sababu unajua uchambuzi wa mpira, wachambuzi wengi wazuri wa mpira ni wale ambao kwanza una experience ya kufuatilia mpira wenyewe. Pili, kwa namna moja ama nyingine ni vizuri kitaaluma kupata ABC alau za ukocha japo kwa level ndogo.
Okay.
Ya, inakusaidia kuendelea kukupa misingi. Kwa hiyo idea ya Mwana FA ya kutaka wachambuzi kwenda shule, mimi binafsi nimeipokea very positive.
Okay.
Ni jambo zuri. Siku zote elimu haijawahi kuwa na hasara. Mara zote elimu inakusaidia kukuongeza kuwa imara zaidi.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo zuri, turudi shule.
Okay.
Yeah.
Maana Frida aliniambia nikuulize hili swali kabla hujaondoka.
Of course.
Sawa.
Yaani mimi wakati anajibu hapo, kwanza alivyojibu ya Chasambi, alivyoelezea Chasambi, alivyokuja kuelezea hii hapa, namuomba tu Mungu anipe uwezo wa hekima kama aliyoko nao ya haya.